We dealt with every 10 types of curse.
Tukafundisha kidogo na tukaomba.
And we learned of it, and we prayed.
Nashukuru Mungu leo watu wameomba kweli.
And I thank God that today people prayed a lot.
Tumeomba karibuni saa moja na kidogo.
It almost an hour and something we prayed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haya ni baadhi ya mambo yanayosababisha tusipokee ahadi,
Those are just few things that make us not to have a promise.
kwa sababu laana ni nguvu ya kutokufanikiwa.
Because a curse is something which is powerful to destroy success.
Na tumeona jinsi baadhi ya watu walivyotendewa.
And we have seen how so many people are done in it.
Katika laana ya Mungu tumeona watu wachache kwenye Biblia
As we see the God's curse as relating to so many people in the Bible,
waliokutana na lungu la Mungu.
that they were hit direct by God.
Tumejifundisha kuhusu
We learn about Adam, Eve.
Adamu, Hawa, tukaangalia nani mwingine? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
We praise the name of Jesus Christ.
Nuhu yuko kwenye laana za wanadamu.
Noah is in the curse of humans.
Jina la Bwana libarikiwe.
We praise the name of Jesus Christ.
Tukaona wana wa Amoni
We see sons of Ammon,
jinsi ambavyo walisababisha walaaniwe.
the army that were cursed.
Sasa leo tunaendelea na kipengele kingine.
Now we carry on with another part.
Tunaendelea na ahadi za Mungu ni halisi.
We carry on with the fact that God's promises are for real.
Tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo
Now we look upon the book of Genesis,
sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
chapter 12, verse 1 and 2.
Lakini kabla ya kwanza tuanze kwa kuomba.
Before we get on, let us pray.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakubariki.
Father, in the name of Jesus Christ, we bless you.
Tunakuamini kwamba ni Mungu.
We believe that you are a God, and we know that you are here.
Tunajua uko hapa. Wewe unatumulikia mwanga katika njia zetu.
You light us upon our ways.
Tunaomba rehema na msaada wako sasa.
We need your help and mercy to be with us.
Utusaidie tunapoendelea na mafundisho na maombi leo.
You help us as we carry on with our lesson and prayers of today.
Nisaidie niwe mwaminifu katika kusema neno lako,
Help me so as to be faithful in when I declare your name.
na ninaomba utubariki tuelewane na neno lako
And I require that you bless us and make us understood accordingly to your word.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
We praise the name of Jesus Christ.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili, soma.
I'm reading from Genesis 12, verse 1 and 2.
Soma kwa Kiswahili kwanza na Kiingereza utafuata.
Mstari Mwanzo 12 mstari wa kwanza unasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Now the Lord said unto Abraham, get thee out of your country and from thy kindred and from your father's house unto the land that I will show you. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza jina lako, nawe uwe baraka. The verse 2, it says, and I will make thee a great nation, and I will bless you and make you a great name, and thou shalt be a blessing.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia mpangilio wa hii mistari,
Once you see the arrangement of these words,
kama ingekuwa ni mwanadamu angetakiwa atangulie na mstari wa pili,
if it could be a human, the human might have to flow with the second verse.
lakini kwa sababu ya mpango wa kimungu,
But it's because of the God's purpose.
mstari wa kwanza unaonesha agizo,
Verse 1, it tells about an order.
mstari wa pili unaonesha matokeo.
The second verse talks about the impact.
Ingekuwa ni sisi wanadamu, unataka utanguliziwe kwanza utakachopata,
If it could be us human, we could put first what we receive.
lakini Mungu anatanguliza kwanza agizo.
But God is putting an order first.
Anamwambia toka,
He tells them, go out.
uende kutoka katika nchi yako,
Get out from your motherland, from your kindred,
kwenye jamaa yako,
Another word for faith is obedience.
Katika kitabu cha Warumi 8:10-17 anasema,
As it's written in Romans
la Warumi sura ya 10 mstari wa 17,
10:7.
chanzo cha imani ni kusikia
The source of faith is to listen.
kunakotokana na neno la Kristo.
The word that's coming from Christ.
Kwa maneno mengine unaweza ukasema chanzo cha imani ni kutii,
In another word that you might say, the source of faith is to obey.
kutii neno la Kristo.
To obey Christ's word.
Kwa hiyo mafanikio ya mtu yako pia katika kutii.
So any success of a person is relying on obedience.
Abrahamu pamoja na kwamba alikuwa hajui anakwenda,
Abraham, no matter how he didn't know where he was going, but he decided to obey.
lakini aliamua kutii. Kwa nini anatii?
Why did he obey?
Kwa sababu kulikuwa kuna ahadi ambazo anaamini
Because there were promises that he was believing that he will receive them.
atazipata. Aliambiwa atafanyika taifa kubwa,
He was being told that he will be made a great nation.
na aliambiwa yeye anatakiwa awe baraka.
And he will be told that he will be a blessing.
Unajua, kuambiwa kuwa baraka sio kitu cha kawaida.
You know, to be told to be a blessing is not an easy thing.
Mungu anasema nitakufanya kuwa baraka.
God says, I'll make you a blessing.
Mungu akikufanya kuwa baraka,
Once God makes you a blessing, you are becoming an extraordinary person.
unakuwa sio mtu wa kawaida. Hata ukienda kwenye nyumba ya mtu ambaye ni wanalana ya kupita maelezo,
Even if you went to go to a place where they are cursed,
inawezekana mwaka mzima hawajala wali,
maybe they might have never ate rice for the whole year.
lakini mtu mwenye baraka akifika,
But the person who is blessed,
milango mbalimbali inafunguka.
several doors are opened.
Kuna mtu mwingine akikutembelea,
And there are other people, person while he visits you, everything is being closed because he is not a blessing.
mambo yote yanafunga, kwa sababu yeye sio baraka. Mungu anasema Abrahamu, utakuwa baraka,
God says, Abraham, you will become a blessing.
na sisi leo tunapokea baraka za Abrahamu.
And we receive today the blessings from Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Lakini haikuwa rahisi,
But it wasn't easy.
ilibidi aachane na mambo aliyoyazoea.
He had to get rid of everything customary that he had.
Huwezi ukampendeza Mungu
You will never please God
kama hujaweza kukubali kuachana na mambo uliyoyazoea.
if you cannot get rid to your customary things.
Kama kuna vitu vigumu kwenye imani,
If there might be a great or difficult things in faith,
ni rahisi sana usizini,
it's very easy, never commit adultery.
ni rahisi sana usiibe,
It's very easy that do not steal.
na hizo dhambi hata wapagani hawafanyi.
And those sins are very easy. Even pagans never do that.
Lakini kazi ngumu kuliko zote
But the great thing of all is to get rid of everything that are customary to you, the customary friends of you,
ni kuacha ulioyazoea, marafiki uliowazoea, watu mbalimbali unaowazoea.
and different people that you're used to.
Ndio maana hata ndoa
That's why even in Today we're going to deal with the altar of the nation.
Anasema toka katika nchi yako.
Get out from your nation.
Na watu wengi hawajajua ndani ya nchi kuna nini.
And some people never understand what is present in a nation.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndani ya nchi kuna vitu vinavyoweza kukubeza na kukumaliza.
Inside a nation, there are things that can put you down and destroy you for good.
Ndani ya nchi kuna vitu vinavyoweza kukustawisha na kukutunza.
Inside the nation, there are things that can make you fruitful and nurture you.
Toka katika nchi ya kwenu.
Get out from that nation of yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Nchi ni nini?
What is the nation?
Nchi ni kipande cha ardhi
Nation is the part of land
ambacho kina mipaka.
that has boundaries.
Kinapokuwa na mipaka, kinaleta utofauti kati ya nchi kipande kingine na kipande kingine.
When it got boundaries, it marks a difference between one side of land and another side.
Lazima katika kila nchi kuwe na uongozi,
Any nation, God has to be leadership.
na katika uongozi ule lazima kutengenezeke mfumo.
And in that particular leadership, there has to be formed a system.
Ndani ya ule mfumo kuna watendakazi wa huo mfumo
In that particular system, there are servants of that system.
na wale ambao wanaongozwa na huo mfumo.
And there are people who are ruled by that particular system.
Kwa hiyo ile mifumo na ule utaratibu wa yule kiongozi
So a very system and that leader, it builds foundations.
unatengeneza misingi. Sasa misingi inaweza kuwa mizuri au mibaya.
And so the foundation might be bad or good.
Sasa misingi ikiwa mibaya, matokeo mabaya yanaanza kuonekana katikati ya watu.
So if the foundation are bad, even the bad deeds become happening to most of people.
Katika kila nchi kuna falme mbili.
And in every nation, there are two kingdoms.
Kuna ufalme unaoonekana na ufalme usioonekana.
There is a kingdom which is visible and which is invisible.
Ufalme ulioonekana unaongozwa na watu.
That one which is visible is led by people.
Ufalme unaoonekana unaongozwa na watu.
And the visible one is led by people.
Ufalme usioonekana unaongozwa na kiroho.
And that kingdom which is invisible is led in spiritual realm.
Sasa nisikilize mtu yule ambaye anakuwa mtawala wa kwanza
Listen, that who becomes the first leader in human, in that particular reign
wa kibinadamu katika lile eneo lake ndiyo anayeweza kutengeneza mfumo utakaoiongoza ile nchi.
is the one who is responsible to form that system that going to rule over that nation.
Lakini anaongoza vipi?
But how is he ruling over?
Au anatengeneza mfumo huo vipi?
And how is he forming that particular system?
Inategemea huyu mtu anaongozwa na roho gani.
It depends on which spirit is ruling over that particular person.
Akiwa anaongozwa na upande wa kushoto wa mfumo,
If he's led by the left side of the system,
misingi hiyo itakuwa na upande wa kushoto.
then the principles will rely on the left side.
Akiwa anaongozwa na upande wa kulia,
If he's led in the right side,
misingi yake itakuwa inaongozwa na upande wa kulia.
so as his foundation will be led in the right side.
Kuna siri kubwa ya kiongozi wa kwanza wa nchi.
There is a great secret in the first president of a nation.
Yeye ndio anaweza kuwa sababu ya mema au mabaya,
He can be the causative action of everything which is better good or bad.
kwa sababu ule mfumo atakaoweka,
Because that very system that he put, without having any worry,
bila mashaka kabisa atautengeneza kwa namna ya kumfanya awakandamize wengine,
he will only form it so as to oppress others.
kwa sababu hakuna mwanadamu anayependa kuachia madaraka,
Because no one has that, no one likes to live and become out of the reign of leadership.
na wale wote watakaofuata baada yake
And the rest who will follow after him, they will live in the very system.
wataishi kwa mfumo huo. Sisi tunaitwa wana wa Ibrahimu,
So as we call the people of Abraham,
na tangu wakati ule mpaka sasa tunapokea baraka za Abrahamu.
until then, until now, we kept receiving Abraham's blessing.
Zile baraka tunazipokea
And those blessings, how do we receive them?
ni kwa sababu ya ile madhabahu aliyopatana nayo.
It's because to that particular altar that To break that is from within,
Nguvu inayotokana na familia yako kwenye maisha yako,
the power that is from your family that is ruling over your life.
kwa sababu kuna mambo mengine utayaona ya kawaida,
Because there are other stuffs, you'll see them as normal things,
japokuwa sio ya kawaida,
but they are not ordinary.
kwa sababu ule mfumo umekamata maisha yako.
Because that system has captured your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa katika nchi,
So in the nation, for example, here in Tanzania,
kwa mfano Tanzania, kuna makabila karibu 125
there are about 25 tribes
yale ambayo yanajulikana na makubwa,
that are superior and well-known.
lakini kuna vikabila vidogo vidogo vimeshika eneo la kijiji au kata,
And there are sub-tribes that has bondage in maybe a village or a ward, but they are there.
lakini yapo. Wataalamu wa mambo ya historia wanasema yako karibu makabila 140.
The historian, the archaeologists, they say there are about
140.
140 tribes in Tanzania.
Sasa maana yake ni nini?
So what does that mean?
Hii nchi tunayoishi ina mifumo 140,
So this nation that we are in, it got 140 systems.
na ile mifumo iliyopo imeshikilia aina ya watu
And if those formations, they carry and bond some people,
kulingana na kabila analotoka mtu.
depending the tribe that you're from.
Lakini kuna mfumo mmoja
So there's another formation
ambao umekuwa juu ya mifumo mingine yote.
that is raised above more than other formations, and that is providing the power and ruling over the nation.
Ule ndio unatoa nguvu ya taifa hilo. Ndio maana unasikia Tanzania ina aina fulani ya nguvu.
That's why you even hear Tanzania got a certain power.
Watu wanasema Watanzania ni wakarimu,
Some people even say the Tanzanians are very kind.
ni kwa sababu ya huo mfumo.
It's because of that formation.
Ndani ya Tanzania kuna mifumo ya ukarimu.
Here in Tanzania, we got several formations of kindness.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu yanaongozwa na huo mfumo, lakini hiyo mifumo iliyopo
Praise Jesus. So our lives, it's led by that formation. So every present formations
ina madhara pia upande mwingine,
got even negative effects in another side.
kwa sababu hiyo mifumo ilikuwa inategemea aina ya mtazamo wa mtu fulani.
So that formation was relying on somebody's perception.
Yes, haleluya. Sasa hiyo mifumo ndio inayotukamata,
So those formations are what captures us.
hiyo mifumo ndio inayotukamata,
Those very formations are what bonds us.
hiyo mifumo ndio inayotufunga,
Those very formations are what pulls us.
hiyo mifumo ndio inayotesa maisha yetu.
And are those that hits our life.
Kwa hiyo unakuta tunapambana na vitu zaidi ya viwili au vitatu.
So you might be fighting to two or three things.
Tunapambana na ule mfumo mkubwa wa nchi,
We fight the great system of a country
lakini na ile mifumo midogo midogo ya jamaa tulizotoka.
and the sub-system that are from our brethren.
Lakini kuna wakati mwingine mifumo fulani inashirikiana,
And sometimes these formations do connect.
ni lazima tupambane.
We got to fight them.
Anamwambia toka katika nchi yako.
He tells them, get out from your motherland.
Angalia baadhi ya mifumo inayotukamata
You got to see and view different
Tanzania.
systems here in Tanzania that are capturing us.
Jambo la kwanza, Watanzania wengi sio wasema kweli.
The first thing, most of Tanzania, they are never saying, they are not frank.
Na kwa nini sio wasema kweli?
And why are they not frank?
Kwa sababu mfumo ulitutengenezea kuwa na hofu.
Because the system makes us to have worries.
Mtu ambaye ana hofu, hata kama umemkanyaga hivi, alafu ukimuuliza umekunja uso,
A person who is worried, even if you step on them and you ask him what you are aggressive like, how did I hit?
eti nimekukanyaga, atasema hapana, nilikuwa nafuta machozi,
He will say no, and he rip out the tears because of the worriness.
kwa sababu ya hofu. Huo ndio mfumo uliopo Tanzania.
That the system that are here in Tanzania, the system of having
Mfumo wa hofu unasababisha watu kutokujiamini.
worried makes people not to be confident.
Haleluya! Ndio maana katika Afrika Mashariki
That's why in East Africa,
Watanzania ni wachache sana waliotoka kwenda nchi nyingine kuanzisha maisha,
there are very few Tanzanians who went abroad to start their lives,
kwa sababu ndani yao wana ile roho ya hofu,
because within them they are worried.
na ile iliwekwa na mfumo uliokuwepo
And that was put in the very information
ili kuhakikisha hawawezi kuwa na sauti yoyote hapa.
so as to make them not to be speechless.
Ndio maana Mtanzania anaweza kwenda mahali akipata shida kidogo anarudi kwao,
That's where you'll find a Tanzanian going somewhere, and just for a few Travels, he returns home.
Ni mara chache kusikia Watanzania
It's very rare to hear a Tanzanian, they are doing great things in abroad.
wanafanya vizuri nchi za nje. Hata walioko nchi za nje, Watanzania bado ni waoga, kwa sababu mfumo wa nchi yao
Even those who are in abroad, you will only feel they are very fearful because the system of their country, it followed them up to there.
unawafuata huko. Kule Uingereza kuna kanisa kubwa sana ambalo hata wazungu wanaenda kusali hapo,
There in England, there is a great church. Even the white men go there and worship.
lakini ni la mganda.
But it's led by a Ghanaian man.
Kuna lingine unaweza kukuta ni makanisa ya wa Nigeria,
Sometimes you even find the Nigerians' own church.
wakina Pastor Chris Oyakhilome
Like Pastor Chris Oyakhilome, he's from Nigeria,
ametoka Nigeria kaenda kutengeneza kanisa kubwa sana Uganda na ni Afrika Kusini,
and he went to make a great church in South Africa.
na wazungu na watu wengine wanamheshimu
And even white men do respect him because he doesn't have that worriness.
kwa sababu roho ya hofu ina nguvu ya kuzuia kipawa kilicho ndani yako.
Worriness can destroy that power and talent that we have.
Roho ya hofu inasababisha usiwe na nguvu ya kujaribu.
You got to get rid of that. The spirit of worriness makes you not to try.
Haleluya. Kwa hiyo Tanzania msingi mbaya
So the formation of Tanzania is very bad.
ni roho ya hofu,
It's that spirit of worry.
na mahali popote penye roho ya hofu
And whenever there will be a spirit of worries,
lazima hakutakuwa na haki,
there might not,
hakutakuwa na haki.
there will not be liberty decisions.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata ndani ya nyumba
Even inside the house,
watoto wakiwa wanaendeshwa kifashisti,
if the children will live in fascism method,
ndani yao kunaumbika roho ya hofu,
inside them they're becoming worried.
roho ya kujikataa,
That spirit of self-denial,
roho ya kutokukubali kuanza mambo,
that spirit of not starting things,
kwa sababu waliishi katika hofu.
because they lived in worries.
Roho ya upweke.
The role, the spirit of emptiness.
Jina la Bwana libarikiwe.
We praise the name of Jesus Christ.
Fikiria maisha yako.
You got to think for your life.
Kuna vitu vingi unaogopa kujaribu.
There are things that you never want to try.
Kuna vitu vingi unaogopa kuanza
There are lots of things that you never want to start up because of the spirit of worry.
kwa sababu ya roho ya hofu. Haleluya. Haleluya. Tusiposimama
If we won't stand still as a church as a whole and make noise
kama kanisa tukapiga kelele kurudisha haki ya Mungu katika nchi,
to restore God's right in the nation,
mipaka ya baraka zetu haiwezi kufanikiwa,
even the borders of our blessings won't be fulfilled
kwa sababu tutaishi katika mfumo wa utumwa
because we live in that slavery system
uliokita misingi katika nchi.
that hit its roots in the nation.
Bwana Yesu asifiwe.
The president.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Ni Tanzania peke yake
It's the only Tanzanian
mtoto wa miaka 20 anapelekwa shule.
that will find a 20 years old son is going to school.
Huwezi kukuta nchi nyingine yoyote ile
You'll never find it anywhere in the world.
huku duniani. Miaka 20 anaenda chuo, anapelekwa na baba.
20 years old, going to college, he's been having an escort from his father.
Ni Tanzania peke yake, na ni kwa sababu ya hofu iliyopandwa
It's only Tanzania. And it's because of implanted worry in the formation.
kimfumo. Ulaya mtoto wa miaka 17 anatakiwa atoke nyumbani kwa baba yake,
In Europe, a child, a 7-year-old child has to get out from his father's home.
na ndio kinakuwa ni kipindi ambacho anaanza kwenda chuo,
And it's time where he wants to begin college.
na atakapokwenda kule chuo anaweza akasema mwezi wa 7 nitaenda Tanzania utalii.
And once he got at college, he might say, I will go to Tanzania in July.
Kwa nini? Ndani yao kuna ujasiri,
Because within them, they get that superiority.
hakuna roho ya ukandamizaji.
There is no that word, that spirit of offensiveness.
Unajua ule ukandamizaji haupo kimwili,
You know that oppression is not physically, it got foundations in spiritual realm.
una misingi katika roho. Haleluya. Unajua Tanzania mtu anaweza kuwa na mtaji wa milioni 30
You know, Tanzania, you Might have a person having a capital of 30 millions.
Lakini ukimwambia hii milioni 30 nenda kachukue mzigo China,
But if you're telling me using this capital, just go to China and take goods, he might not go because he fears.
hawezi kwenda kwa sababu anaogopa. Yuko tayari aende Dar es Salaam
He's capable of just going to Dar es Salaam
akachukue kwa yule anayetoka China
just to take from that person who is importing from China for him to buy and come and sell retail here.
ili yeye aje auze hapa. Ni roho ya hofu.
That is the spirit of fear.
Roho ya hofu haina maendeleo mazuri.
The spirit of fear got no good endless.
Roho ya hofu ndio inayoweka mipaka kwa kila jambo.
The spirit of faith do put some borders in many things.
Roho ya hofu pia inaweza ikasababisha watu wasio na imani thabiti.
The spirit of faith do make people to become infidelity.
Tanzania ndiyo nchi
Tanzania, it's a very country
ambayo ina watu wameokoka lakini wanaogopa.
that you might find saved people, saved but they fear.
Hawezi kusema nchi hapana.
They might not say this, no.
Waganga wa kienyeji wanapokuja kwenye vijiji
Even the witch doctors, when they come to the villages, they only come there and say, we can get out the witches.
wanasema wanakuja kutoa wachawi. Hata Wakristo wanachangia,
Even the Christians do put some.
hawawezi kusema hapana, hii sio imani yangu.
They will never say, no, this is not right.
Kweli sio kweli?
True or false?
Kweli sio kweli?
True or false?
Ni roho ya hofu
That is spirit of fear.
inasababisha imani dhaifu,
It leads to inferior faith
kwa sababu ina misingi ya ukandamizaji.
because it has of oppressions formations.
Hatuwezi kufanikiwa
We will never be succeed if we not change against that system for us to put new system of Jesus Christ
tusipougeuza huo mfumo ili tuweke mfumo wa Kristo ndani yetu, ili maisha yetu yafikie tunapotakiwa kufika.
for our life to reach that very destination that we were intended to.
Hebu nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Ingekuwa ni wewe umeambiwa neke,
If it could be you, you will be told, let the naked get out from your mother country, get out from your father's house, from your people, and go to a nation that you are not aware of, but I will show you.
toka kwenye nchi ya baba yako, toka kwenye nyumba ya baba yako, kwenye jamaa zako, uende kwenye nchi ambayo wewe huijui, ila mimi nitakuonyesha. Tuseme za kweli, ingekuwa
Let's be quite sure.
takuwa kazi.
It's difficult.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Haleluya. Kuna watu tu kutoka Mpwapwa kuja hapa, wamekuja wamebukiwa.
You know, there are people who are just coming from Mpwapwa up to coming here. It was very difficult.
Elimu ya roho ya hofu
You know, the spirit of fear,
inasababisha watu wasipokee elimu yenye kutosha kuleta mabadiliko.
it makes them not to have that education that will be changing and sustainability towards changes.
Ukichunguza sana elimu tunayoipata pia
Once you analyze the education that we receive now,
haikuwa na misingi ya kutufanya kuwa majasiri.
it couldn't have made us the education foundation of us to become great people.
Ndio maana tunashindwa kujitegemea,
That's why we failed to walk on our own.
kwa sababu misingi iliyotengeneza mitaala ya elimu
Because the curriculum made and the formation of
ilikuwa imewekwa katika namna ya kuwafanya wengine wasiweze kufanikiwa.
they were arranged in a way that others could not develop unlike others.
Fuatilia elimu ya kwetu.
You got to look upon our educational system.
Nchi nyingine mtoto wa miaka 5 anaweza ukakaa naye akakuuliza maswali mpaka ukashangaa.
In another nation, you feel the education system make 5 years old child to be reasonable.
Tena sio maswali ya kijinga,
And they are just not poor questions.
ni maswali yenye msingi.
They are very specific, good questions.
Hapa Tanzania unaweza kukuta mtu amemaliza chuo,
Here in Tanzania, you might find a college graduate,
lakini huwezi ukamweka pale akaweza kujieleza.
but you cannot put there and self-express himself.
Hawezi kujieleza, hawezi kujibu maswali kiusahihi.
He might fail to self-express himself. He cannot even get to Q&A questions.
Shida imeanzia kwenye mfumo.
It's because of the system.
Haleluya, haleluya. Watanzania wengi hata wakienda nje ya nchi,
You know, most of Tanzanians, even they went abroad,
wengi wanakuwaga wasikilizaji tu,
they only go there just to be listeners.
hawezi kuchangia hata kitu kama anacho.
They cannot even contribute, even if they know something.
Inasababishwa na mambo mawili: elimu ndogo
It's led by only two things.
Education
pamoja na hofu.
and worries.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Haleluya. Kweli si kweli?
True or false?
Kweli sio kweli?
True or false?
Anaweza akasimama hapo Mnigeria akajieleza kweli kweli.
A Nigerian might stand there and self-express.
Anaweza akasimama Mgana akajieleza kweli kweli.
A person from Ghana can go there and stand and express himself.
Kija Mtanzania hana cha kusema.
But when it comes to Tanzania, he might fail to say a word.
Misingi ikiharibika,
Because once the foundation has been destructed, the Russians, where might he be?
mwenye haki atakuwa wapi? Yaani hata hapa nikamchukua mtu mmoja, njoo hapa.
You know, here, when I take one person,
Hebu jieleze umetokaje nyumbani kufika hapa na una mpango gani?
come and tell us how did you get from your place, from your home place, and tell us,
Atakwambia
he will even reject you.
roho ya hofu
The spirit of fear
imeharibu maisha yetu.
has destructed our lives.
Roho ya hofu
The spirit of fear is thinking of dying rather than thinking of living.
inawaza kufa kuliko uzima. Kwa hiyo mipango yake
So his whole plans
inaishia kwenye kifo.
ending up in death.
Sasa nikijenga nyumba na kampuni kubwa alafu nikifa,
They're even thinking, if I build a good house and have a big company, what if I die?
roho ya hofu.
The spirit of fear.
Hata hapa walio wengi wanawaza kufa zaidi.
Even most of people here thinks of dying.
Watu wengi hawana uhakika na mipango ya miaka 2 ijayo.
Even most of people here cannot have four plans in the few years to come.
Kweli si kweli?
True or false?
Ni kwa sababu ya misingi ya nchi.
It's because of the formation made in this nation.
Tusipotoka kwenye hiyo misingi.
If we don't get out from those formations,
Sikiliza, ukienda Ulaya
listen, once you go abroad, you'll get a person like Elder Naked is going there to purchase a plot of land.
unakuta mzee kama mzee Neke anaenda kununua shamba, anaenda kununua shamba.